Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hiyo ni kanuni ameiweka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu habadilishi yale ambayo waliokuwa nayo watu mpaka wenyewe waamue kuyabadilisha, ikiwa ya kheri au ya shari, ikiwa ni maisha mtu katika neema, uko katika kheri, Mwenyezi Mungu haiondoi neema hiyo isipokuwa ndani yake wewe mwenyewe ndio utakayehusika katika kuondoka kwa neema hiyo. Katika Surat Al-Anfal Anfal 53 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyira ni'ma an'ama ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu haondoi neema waliokuwa nayo watu mpaka wao wenyewe waamue kuiondoa. Wanaiondoaje? Pale watakapokhalifu, watakapokwenda kinyume na masharti ya matumizi ya ile neema. Kwa hiyo kuna watu walikuwa na hali nzuri, wakawa wanaiogopa hali mbaya, lakini hawakuiogopa kwa kufuata misingi na masharti ya kubaki katika ile neema. Waliogopa tu, kama vile ambavyo mimi na baadhi ya wengine tunatamani tu kuwa siku moja mambo yale manne kwetu ni mazuri, lakini hatuendei, hatusimamii, hatujitumi katika ambayo yanabadilisha hayo mabaya tuliyokuwa nayo, hiyo hali mbaya tuliyokuwa nayo kwenda katika hali nzuri. Kwa hiyo na huyo anayeogopa kuporomoka, kushuka, kuanguka kiuchumi, kimaadili na vinginevyo, kuonekana kuwa yeye kama aina fulani ya kichekesho, lakini anabaki kufanya mambo maovu maovu machafu, anakiuka misingi, hatimaye anaanguka. Mwenyezi Mungu anatoa kanuni hiyo, anasema dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyira ni'ma an'ama ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Al-Anfal 53. Mwenyezi Mungu haondoi alichompa mtu, haibadilishi neema aliyompa mtu mpaka yeye mwenyewe aiondoe.